Chaukalange. Chaukalange.
Na mama.
Nini mwanangu? Eh? Kuna ndoto mbaya umeota?
Hapana.
Hapana. Hebu niambie mwanangu. Kuna ndoto mbaya umeota? Mwanangu, mimi nakujua vizuri tu. Hebu niambie mama yako. Ni nini umeota?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Karibu.
Asante. Chaukalange, mambo?
Poa.
Nimekuja kukutia twende kisimani.
Haya.
Za nyumbani mwanangu.
Nzuri.
Mama yako hajambo?
Ajambo.
Karibu.
Asante.
Mami naenda.
Chaukalange.
Na mama.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Fanya haraka bana, muda unaenda.
Eh, unakuwa moga moga bana. Ah, sha.
Mtuishi huko.
Imekaa hii.
Mm.
Afu mwanangu.
Inabidi tufanye chap chap tumalize kazi ya ule mzee.
Afu unajua yule mzee mtata kishenzi yule. Nakumbuka tuzingua kazi yake mara ya kwanza.
Ni ana haki ya kutuzingua kwa sababu tumeshakula pesa yake, afu sisi wafanyakazi ndo tunamzingua unajua.
Kama vipi kesho tuamke mapema sana tumalize kazi yake, tumalizane naye atupe chetu. Tuenzetu na tuendelee na harakati zingine, au unasemaje?
Jitahidi sana asubuhi maana unakuwaga ni mzito sana kuamka.
Ah, wewe nipitie tu pale, nagonga dirisha mimi natoka nje.
Basi poa. Ngoja hapa tufanye chap chap ili tukapambana na majukumu mengine. Ila bwana,
Unajua yule mwantumu ule anampeka peka sana beka.
Dada, wakati umewadia sasa wa kutekeleza zile ahadi alizotuachia baba, maana maneno ya wahenga wakisema hayaendagi bure.
Mimi nimekuelewa, ila nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa nahitaji unipe muda kidogo. Baada ya hapo nitakwambia.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba uliharakishe sana hili jambo, maana muda haumsubiri mtu.
Ah, mjomba. Shikamoo mjomba.
Sina haja ya salamu yako. Nitie mama yako.
Mamangu ametoka ameenda shamba. Kwani kuna shida mjomba?
Chokalangi, hivi tabia za kishirikina umeanza lini?
Za kishirikina? Mbona mimi sina tabia za kishirikina mjomba?
Chokalangi, mimi ni mkubwa kwako. Nimeanza kuleo najua. Na kama mamako anakutuma kuja kunifanyia mambo ya kishirikina, acha. Sio mazuri. Ila kama wewe umeamua kuja kunichezea chezea mimi, mjomba, usingekuwa ndugu yangu.
Za saizi.
Oh, salama dada, karibu. Kiti.
Asante. Hapana kaka, mimi sio mkaaji.
Vipi, kuna tatizo?
Ina maana hili jambo letu sisi la tambiko ndio linakufanya utoke hapa uende mpaka ukamshirikishe na mtoto?
Dada, kumbe taarifa zimekufikia. Nilifanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu yanayonikuta mimi, ungekuwa wewe usingeweza kuyafumbia macho. Kila siku naota mimi tu, napata shida, nateseka. Wewe upo tu unakula raha zako. Na jambo hili unalijua dada yangu. Kama usingelijua hili jambo, kumbe ningesema hujui. Lakini unalijua, ila unalifumbia macho hili swala. Mimi linaniumiza. Dada, mimi sitoweza kukaa kimya.
Hata kama kaka yule bado ni mdogo. Haya ni masuala yetu mimi na wewe. Mtoto ya nini mpaka anakosa amani?
Sasa dada, kama hutaki mtoto asijue, kama hutaki familia isijue kunahusiana na nini, tekeleza hili jambo kwa wakati. Ukitekeleza jambo hili kwa wakati, mimi sitokuwa na shida yoyote. Shida unayo wewe dada yangu.
Sasa naomba unisikilize kaka. Kama kuna jambo lolote unaona linahusiana na mambo yetu haya ya tambiko, naomba unifate mimi, sio mtoto tena.
Karibu Baniani, karibu kwa mganga Matengeneza, karibu kwa mara nyingine Baniani, karibu na kusikiliza.
Mtaalamu, majukumu ulionipa ni mazito sana. Nitawezaje kupata macho? Si hadi niue?
Ndiyo Baniani, lazima uwe. Unawezaje kupata macho bila ya kuua?
Sasa nitawezaje kuua ingawa sina nguvu yoyote, sio jambazi wala sina bunduki?
Ni lazima uue, na kama ukishindwa kuua, basi zoezi litakuwa limeshindikana.
Nimekumbuka jambo. Pale nyumbani nina tambiko. Hatuwezi tukafanya jambo lolote tukafanikisha zoezi letu kwenye hilo tambiko.
Baniani, ngondo hiyo. Siku ikishafikia nitakupa dawa ili uweze kukamilisha zoezi letu.
Sawa mtaalamu.
Unaweza ukaenda.
Mbona hivyo?
Hivi dada, kila siku kesho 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 kesho, hizi kesho zitakwisha lini? Na hili jambo litafanyika lini?
Jamani, yaani hiyo ndio isababisha ugonge mlango kama tuna ugomvi?
Dada, huu ugomvi umeutaka wewe. Usingetaka ugomvi, tungetekeleza hili jambo kwa wakati. Na mimi sitaki kufa kama alivyokufa baba.